Mwanadamu uko hasarani bwana we, tangu unaamka usubuhi, mchana, jioni hujamdhukuru Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa bana muridi tumdhikiri Mwenyezi Mungu jamani, tumswalieni Mtume. Allahumma salli alayhi. Tumswalieni tena.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi shurafa wa Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi shurafa wa ba'd. Hadirin, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kutaka ziada za rahma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka sehemu mbalimbali na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya kufanikisha jambo hili ambalo lipo katika madrasa yetu Nuru Jadide. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atawalipa. Al-uswatu wa shurutu tutabal, wanasema wenye kusema kwamba vigezo na masharti huzingatiwa. Tukifahamu uwepo wa MC wetu wa leo Ustaz Kasbet, ilikuwa mikrofoni hii ni ya kwake, lakini madhali ameshajichagulia nafasi ile ya UMC, itoshe katika hali hiyo. Upande wangu wa kulia kule kuna wazee wangu, lakini bila kumsahau ndugu yangu au pacha wangu Ustaz Yasin. Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu, amuhifadhi yeye pamoja na sisi. Na Sheikh Shuaibu hapa niko naye karibu, Sheikh Jongo ambaye amemaliza sasa hivi, Sheikh Ali na wote insha Allah. Uwepo wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa. Naomba watukufu wa Islam kwa ujumla tusikilizane. Naomba kwa ujumla watukufu wa Islam tusikilizane. Majambo ambayo nitayazungumza ni mawili tu, wala sitozidisha. Jambo la kwanza ambalo nitalizungumza katika siku hii ya leo ni kuhusiana na hii hafla yenyewe ambayo imefanyika, kwamba ushahidi wake tumepata wapi? Hilo ndio jambo la kwanza, ili tupate nukta muhimu, tujue kwamba Nabiyuna Muhammad rahmatan lil alamin, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio rehma kwa viumbe wote. Lau angalau maneno yangekuja Nabiyuna Muhammad rahmatan lil alamin kwa lamu kuiweka kisra, basi ingekuwa Mtume Muhammad amekuja kwa ajili ya wasomi tu, lakini imekuja Nabiyuna Muhammad rahmatan lil alamin, lamu kuwa na fatha. Maana yake ilikuwa viumbe wote, wanawake kwa wanaume, majini wema na wasiokuwa wema, malaika, viumbe wa mbinguni na ardhini, wanyama wanaoliwa na wasioliwa, wote wamekuwa ni rahma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumepata wapi muhimili mkubwa? Tumepata muhimili mkubwa wa kusherehekea masala kama haya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu katika surati Yunus aya ya 58, Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wewe Muhammad, kwa fadhila za Allah. Fadhila za Allah hapa wanawazuoni wamefasiri fadlullahi huwa alilmu, fadhila za Mwenyezi Mungu hapa ni ilmu. Wapo waliosema fadhila hapa ni Qur'ani, lakini Qur'ani kwa maana ya ilmu pia. Wa birahmatihi rahmatuhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa rehema zake ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo waliosema rehema hapa ni Uislamu, lakini aliotufundisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fabidhalika, kwa mawili haya, ilmu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad, falyafrahu, waambie waja wangu sasa wafurahie mambo haya. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuisherehekea ilmu, kuitukuza ilmu, kuiadhimisha ilmu ni jambo ambalo ametufundisha Allah tabaraka wa taala kwa kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie washerekee mawili hayo. Huwa khairu mimma yajmaun, mawili hayo ni bora kuliko ambavyo wanavikusanya, kuliko mali, kuliko chochote unachokiona. Kuisoma dini hii ya Kiislamu, kumfuata Bwana Mtume Muhammad ni bora kuliko kitu chochote. Kwa mfano mathalan, ukawa na nyumba yako ya tairi, hiyo ni ya kwako tu, hiyo ni ya kwako. Lakini kama hujui Qur'ani, kalbaitul kharab, sawa sawa na nyumba iliyobomoka. Wakati wewe unaona kuna tiles, kuna kila kitu. Tuisome dini yetu, tuijue dini yetu, tuwasomeshe watoto wetu salama, tudumishe kuwasomesha watoto wetu. Tazama hivi watoto madrasa walivyovaa majuba, lakini ngoja basi shughuli iishe. Hivi ndio inavyotakiwa watoto wajistiri kama hivi. Tazama furaha, mwingine amefurahia moyoni, watoto wamependeza. Mwingine ametabasamu, watoto wamependeza. Sasa tuwalee vizuri watoto wetu. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu. Kijana wetu Ustadh Rama ni kijana ambaye wale wasiomjua, mimi ni katika waliomtengeneza tangia mdogo. Mimi ndio katika waliomtengeneza waliokuwa tangia mdogo mpaka anakuja hapa, mimi ndio nimemleta. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha Uislamu unaenda mbele. Tukakaa na Ustadh Kichapu, imamu wetu, na mhitaji kijana, tukamkabidhi kijana. Leo matunda yanaonekana, lakini mjue alilmu yuta wala yati, elimu ndiyo inaofuatwa, haifuati mtu. Tusomeshe sana watoto Waislamu, tuwalee vizuri, na sisi walimu tuwe na maadili mazuri, tuwafundishe watoto vizuri. Namaliza katika jambo muhimu la mwisho. Ustadh Rama kuna jambo amenigusia, amesema hili jengo unaloliona sasa hivi wanafunzi wamejaa. Kama wamejaa, tujitahidi angalau tuongeze chumba kimoja pale. Sasa mimi nahamasisha vitu viwili, tuleteni watoto wasome, kila mmoja amejionea. Tuleteni watoto wasome hapa kwa Ustadh Rama. Ustadh Kasibiti ameshasema elimu hii iliyotolewa hapa ni kubwa, tuwalete watoto wetu waje wasome hapa. Tuache ile kwamba mwalimu anataka shilingi 2000 ya ada, leo unamwambia kaa usiende, ndio huyo unamzalisha, kesho kutwa atakuwa panya road. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili la leo, tufanyeni harambee, tufanyeni harambee. Takbir!
Wayusabbihuhu, na mumtake msamaha huyo Mungu, mumtasbihiwe bukurata wa aswila, asubuhi na jioni nye.